Ni katika uzinduzi wa teknolojia ya kuondoa uvimbe mwilini bila upasuaji iliyopo kutoka hospitali ya Kairuki jijini Dar es Salaam, teknolojia ambayo inatajwa kutumia mawimbi ya sauti kuondoa uvimbe, ambapo pamoja na mambo mengine inasaidia kuepusha makovu pamoja na kupunguza maumivu kwa wagonjwa. Akiwa katika uzinduzi huo, Dr. Biteko ameitaka hospitali hiyo kushirikisha ujuzi wao kwa taasisi nyingine, huku akisisitiza umuhimu wa kutoa huduma nafuu ili kufikia wananchi wengi zaidi.
Niuombe uongozi wa hospitali ya Kairuki muendelee kushirikiana vyema na Wizara ya Afya pamoja na serikali. Naamini kufanya hivi mtaendelea kupiga hatua zaidi. Niombe pia hospitali ya Kairuki mshirikishe ujuzi wenu na uzoefu mlioupata kwa taasisi nyingine za afya ndani na nje ya nchi. Na hili Wizara ya Afya niwaombe, chukueni utaalamu kutoka kwenye sekta binafsi. Ule utaratibu wa kuamini kuwa ukiwa serikalini una ujuzi wa maarifa yote kuliko mtu yoyote, hii nayo zilipendwa.
Awali mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi shirika la afya elimu Kairuki, Kokushubira Kairuki, amesema mradi huo umegharimu takribani shilingi bilioni 12, huku Dr. Mwenyikondo, amiri mkurugenzi msaidizi huduma za utegemao tiba shufaa na wazee Zanzibar, akaeleza namna huduma hiyo itasaidia kukabiliana na magonjwa yasiyoambukiza nchini.
Uzinduzi wa miradi hii miwili muhimu sio tu ni mafanikio ya taasisi yetu, bali ni mchango wa moja kwa moja katika kutimiza Dira ya Taifa ya Maendeleo 2050 ambayo inalenga kujenga taifa lenye uchumi imara, watu wenye afya bora na huduma za kijamii zenye ubora wa kimataifa.
Teknolojia hii ya HIFU imekuja wakati mwafaka ambapo magonjwa yasiyokuwa ya kuambukiza hususan saratani na vimbe yameendelea kugundulika kwa urahisi kutokana na maboresho ya miundombinu na vifaa vya uchunguzi na elimu ya afya kwa jamii hapa nchini.
Kwa upande wake, kaimu mkurugenzi mkuu wa hospitali ya Kairuki Dr. Onesmo Kaganda amesema kuwa wagonjwa 302 waliofanyiwa uchunguzi, wagonjwa 298 wamepatiwa matibabu kupitia teknolojia hiyo.
HIFU ni teknolojia ya kisasa inayotumia mawimbi sauti, sound waves, kutibu aina mbalimbali za uvimbe mwilini bila upasuaji, ikiwemo uvimbe wa saratani, usiokuwa wa saratani na usiokuwa wa saratani katika maeneo kama matiti, kongosho, kizazi kwa wanawake na tezi dume kwa wanaume. Faida za huduma hii ni pamoja na mgonjwa hatatakiwa kufanyiwa upasuaji ili kuondoa uvimbe, kwa hiyo hatakuwa na kovu.
Rada bado inaendelea kukita kambi.